Eyes on Air, it's your boy hapo Official Shade all the way from Line Plus Media. So moja kati ya story ambazo tumekuwa tukikuletea hivi karibuni ni story kuhusu msanii hatari kutokea East Africa. Hapa namzungumzia Harmonize KondeBoy ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kwa kuachia hits after hits. Hapa tunaona hits mbalimbali ambazo amezifanya Harmonize ambazo zimeweza kwenda kimataifa ama international hits kama vile Single Again na zingine kibao. So leo tunaenda kudeal na swala la Harmonize na mahusiano yake. Of course hivi karibuni tumeona Harmonize akiweza kuachana na mrembo mwanadada mwenye mzigo wake mjini Posh Queen, na mara baada ya kuachana naye of course ilitokea hints mbalimbali, na of course tuliwasimulia kuhusiana na namna ambavyo Posh Queen aliweza kuonekana Dubai, na kuna madai kwamba pengine Posh Queen ameenda Dubai na mpenzi wake ambaye alikuwa naye ana date naye zamani, I mean ex wake, na kwa kuna story kibao kibao ambazo zilikuwa zinaendelea kati yao. Lakini pia kumekuwa na kama unamfuatilia Harmonize hivi kipindi cha karibuni tumekuwa tukiona Harmonize amekuwa na dating nyingi sana, anabadilisha, anatoka huyu, anatoka huyu, anatoka huyu. Sasa siku za karibuni kupitia mtandao wa Instagram Harmonize aliweza kushare collaboration ambayo aliweza kumcollaborate Malaika. Of course Malaika ni mmoja kati ya wasichana ambao ni masuperstar, wasichana ambao wana trend sana TZ, na of course amekuwa akifanya naye baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwashangaza wengi kwenye social media. So mara baada ya ile collaboration yake ikaibua hisia kibao kutoka kwa mashabiki wengi, wakadai kwamba Harmonize amekuwa akipenda wanawake wenye mizigo fulani hivi, wanawake warembo warembo ambao kidogo yani so wembamba, kwamba Harmonize hawezi kudate na wasichana wembamba. Sasa kumekuwa na story mbalimbali kuhusiana na Malaika pamoja na Harmonize, lakini nikukumbushe kwamba Malaika alikuwa akidate na mtangazaji maarufu wa Wasafi Ricardo Momo, ambaye walikuwa baada ya kuachana na kumdivorce aliweza kufanya kitu fulani hivi amazing, kitu cha kushangaza kidogo ambacho kwa tamaduni zetu hata sidhani kama tamaduni za nje pia wanafanya. Yeye aliweza kufanya divorce party, kwa maana ya kwamba anafurahia mahusiano yake yeye na Ricardo Momo kuweza kuvunjika. So ile divorce party iliweza kumfanya ni kushangaza Watanzania wengi. So how comes mtu unaachika kwenye ndoa, tulitegemea uwe disappointed, tulitegemea uumie, ujiulize maswali, why mimi naachika kwenye ndoa, mwenzangu anaolewa, then the lady akaja akafanya what we call divorce party. So pia kama tunavyojua Harmonize amekuwa na trend ya kudate na wasichana wa aina ya Malaika. So watu wengi waliibua hisia kwamba pengine Harmonize ameanza kudate na Malaika, lakini kumekuwa na story kwamba Malaika ndiye ambaye anampenda Harmonize, lakini Harmonize hana story na Malaika. Na nani ambaye alisema hicho kupitia kipindi ambacho kinaendeshwa na moja ya media kubwa hapa Tanzania, Mwijaku aliweza kueleza kwamba Malaika ni anaumia yani huko aliko kuona Harmonize amconsider afanye chochote, na of course Harmonize mara baada ya kucollaborate na Malaika ilimfanya Malaika ategemee mambo makubwa kutoka kwa Harmonize, kama pengine watadate na nini, mambo mengine yataendelea. So according to Mwijaku anadai kwamba Harmonize ajibu hata text za hi, jambo ambalo limekuwa likimuumiza sana nani, Malaika. Lakini pia alienda mbali bwana Mwijaku akasema kwamba Harmonize anapenda ndiyo ile mizigo na nini, lakini anapenda mizigo natural, apendi mizigo ya surgery. So tafsiri yale maneno ni maana yake kwamba Malaika sasa maana yake amefanya surgery, maana yake huo mwili sio wa kwake, na that's why kwamba Harmonize amekuwa apendelee hicho kitu. So wonderful enough, kupitia mtandao wa Instagram Harmonize aliweza kushare ujumbe kwa mashabiki zake ambao walikuwa wanasema kwamba surgery is just another blessing, machine is machine, kwa maana kwamba surgery ni moja tu ya baraka fulani hivi, mashine ni nini? Ni mashine, kwamba yeye aconsider sasa hayo mambo ya kufanya surgery na nini, jambo ambalo watu wengi walitafsiri kwamba anamjibu Mwijaku mara baada ya kueleza kwenye kile kipindi chake. Lakini pia Harmonize aliendelea kushare kwenye Insta story yake akisema kwamba I have never seen the fake board in the world, machine is machine, kwamba yeye hajawahi kuona mwili ambao ni nini, ni fake, lakini yeye anachojua kwamba mashine ni mashine. So hii ikatafsiriwa kwamba anamjibu Mwijaku DC wa Instagram kwamba yeye hajali hayo anayoyasema na nini na nini. So hii imezidi kukazia msumari kwamba je, ni pengine kwamba Malaika ana date na Harmonize na ndio maana Harmonize anajaribu kutafuta namna ya kusawazisha. Lakini pia Harmonize akashare jumbe nyingine kupitia mtandao wa Instagram, na hii ilikuwa Insta story, akisema kwamba Big Nyash President, nyama nyingi ugali robo, kwamba yeye ndio president wa wanaume ambao wanapenda zile big nyash, kwamba nyama nyingi ugali robo. Lakini pia Kumekuwa na story ambayo Mwijaku alielezea kwamba Harmonize yeye amefall in love kwa mlembo mama yake na Paula, mkwe wake na Mario. Hapa namzungumzia Kajala. So yeye kwamba Harmonize anampenda sana Kajala na kuna possibility kwamba Harmonize yupo kwenye mipango ya kubadilisha furniture ndani kwake ili aweze kuishi na nani, na Kajala. So jambo ambalo limeibua hisia nyingi kwa mashabiki wa Tanzania, limeibua hisia nyingi kwa mashabiki wa KondeBoy. So niambie hapo kwenye comment section, wewe unaonaje mahusiano ya Harmonize? Niambie kwenye comment section unamuonaje Malaika? Lakini pia je, namna ambavyo DC wa Instagram Mwijaku amekuwa akielezea maisha ya wasanii. Ukumbuke kwamba pamoja na kwamba amesay something kuhusiana na Harmonize, Mwijaku amekuwa akikumbwa na kazia mbalimbali. Tumeona baadhi ya watu wakimkanya kuzungumzia information zake, tumeona akiingia kwenye ugomvi, akiingia kwenye nini, vitu ambavyo vimekuwa so vizuri. So general, you just comment there, tuambie unataka nini, tuambie una deserve nini. Sisi ndo Line Plus Media, we are going to make you proud, we are going to make you happy. So ku comment, ku subscribe na kubonyeza bell notification so as kama tuta upload video hapa mtandao wa Instagram, YouTube pia au social media nyingine kama TikTok, basi unakuwa wa kwanza kuziobserve. Mimi ni Official Shady all the way from Line Plus Media. See you at the top.